Yalikuwa ni mawili ambayo kimsingi madereva wake walizuiliwa hapa Moshi na kwa kushirikiana na wenzetu wa Jeshi la Polisi. Lakini sababu ya msingi ya madereva hao wawili kwa mabasi mawili kuzuiliwa ni kwa sababu madereva hao walitakiwa kuripoti polisi sababu wamefungiwa leseni kufanya matukio ya hatarishi ya usalama barabarani ambayo sasa Jeshi la Polisi liliwataka kuripoti cha polisi. Takiwa wafikishe mabasi Arusha, wakifika Arusha basi waje kuripoti, lakini kwa bahati mbaya sana tujui nini kimetokea, wamekuja wakiwa wanaendesha tena mabasi hayo badala ya kuja kuripoti kituo cha polisi.
Sintofahamu hiyo ilizua taharuki miongoni mwa abiria waliodhani kuwa mabasi hayo yamekamatwa na polisi na safari kufutwa kabisa, jambo ambalo jeshi la polisi lilibainisha kuwa halikuwa sahihi.
Tulivyopata taarifa kwa wepesi sana na haraka sana tulifika hapa ofisi za kampuni ya BM Moshi mjini, na kweli tukakuta mabasi mawili wakiwa abiria wametaharuki kwamba haya mabasi yamekamatwa na polisi, hatuwezi kuendelea na safari. Hiyo taarifa waliopewa ilikuwa sio sahihi. Tuliongea na abiria na tukawajulisha kwamba mabasi haya madereva wake walifanya makosa hatarishi barabarani na tuliwakamata wakadhaminiwa kwa busara ya taasisi yetu, lakini kwa kiburi kabisa msimamizi wa kampuni huko Arusha tulimwambia hawa wasiendeshe, watafute madereva wengine, akapakia abiria na akawapa hawa madereva, na madereva tulivyohoji wakasema tulilazimishwa. Mimi na afisa mfawidhi wa LATRA tulichukua hatua za haraka za kuwasiliana na kampuni nyingine kwa ajili ya kutafuta madereva wengine, na madereva wamepatikana. Tumewaangalia kwenye mifumo ya iButton pamoja na leseni zao ziko valid kwa ajili ya safari, na madereva wa masafa marefu tumewakabidhi haya mabasi waweze kuwapeleka abiria hawa Dar es Salaam. Lakini hatua za ndani zinaendelea kwa ajili ya kuchukua hatua zaidi kwa kampuni, kwa sababu ametengeneza changamoto isiyokuwa na lazima, ameleta usumbufu usiokuwa na lazima. Alikuwa anajaribu kuwagomesha abiria walichukia jeshi la polisi, lakini tuliongea na abiria na abiria wakawa wameelewa kwamba toka jana alikuwa na taarifa hao madereva wamezaminiwa kwa muda, waje waripoti kama washtakiwa, wasipewe tena haya mabasi. Na madereva hao makosa waliyofanya, tumefunga leseni hizo miezi 6. Walikuwa wanajaribu kuovertake magari mengi kwa wakati mmoja.
Wakati hatua zaidi.
Changamoto iliyotokea jana, gari zetu zilikamatwa mbili wakidai kwamba basi zimeovertake. Mimi niliwadhamini madereva wangu, wakatoa taarifa kwamba turipoti. Kwa utaratibu wa kampuni, basi dereva au mamlaka ya kutoa dereva ni mwenye basi. Nikamfikia DTO kuomba kwamba naomba dereva wangu aripoti, apeleke gari Dar es Salaam, arudi kesho kwa ajili ya kuripoti. Akaniambia hilo swala ni ripoti asubuhi ndio tutaliongea. Asubuhi mapema niliwahi kituo cha polisi kwa ajili ya kuongea na DTO na wahusika wenyewe, nikamkuta mpelelezi wa kesi akaniambia zile leseni mbona zilishafungwa? Nikamwambia dereva amekamatwa jana, leo mmeshafunga leseni? Hajahojiwa, hajaandikwa maelezo yote. Akaniambia ni utaratibu sana, vitu vingine fuata kwenye mamlaka.